Kuna watu wanaenda kuanzisha vurugu, wengine watataka kulipisha kisasi kwa wale waliowakosea, kuna wengine wataanza kurogana wakati huu, wakati kutakuwa na Mars ikiconjunct Chiron in Aries May 16, na hivi ndio ita affect kila sign. Ila before niendelee, jua Mars ama Mirihi ni sayari ya kuchukua ushukani, taking action, na Chiron ni sayari ya nini? Ya the wounded healer, yule ambaye amebeba uponyaji. So wakati huu utapata trauma za kale, vitu ambavyo watu walikuwa wanakufanyia kale, ama vitu ambavyo ulifanyiwa na hukuweza kuregesha mkono, utapata vinainuka juu ili uweze kufanya nini? Kuziponyesha, ili uanzishe nini? Cycle nyingine, uachilie vya kale na upate kuheal, upate kusonga mbele. So kumbuka conjunction huwa ni sayari zimeungana, ziko kwenye energy moja. So utapata hii energy ambayo ama nishati ambayo itakuwa wakati huu itakuwa ni nishati ya nini? Kuinusha zile maumivu ya kale ili upate kufanya nini? Kusawazisha, ili upate kusonga mbele. So tuanze na Aries. Aries itakuwa kwa nyumba yako ya kwanza ya masuala na nini? Identity yako na vile unavyoonekana mbele za watu. Changamoto ambayo utapatana nayo utapata wakati huu, unapata kuondokea. Kama wewe ulikuwa ni mtu ambaye ulikuwa unahisi ni kama I am not enough, yani sitoshi, maybe ulikuwa watu wakikuona wanaona hata kuongea kwake, hata vile anavyoonekana hafai. Wakati huu hizo wounds zitakuwa zinakuja juu. Kama umekuwa unang'ang'ana kujisimamia, kujitetea, kuonekana, wakati huu utapata zile wounds zinakuja juu ili upate kufanya nini? Kuachilia, uregeshe ujasiri wako ili upate kusimama katika identity yako, upate kusonga mbele. So wakati huu utasimama kwenye identity yako ya kweli ikiwa utaruhusu kuachilia ama kuponyesha zile wounds ambazo zimefanya wewe kusimama katika identity yako imekuwa ni ngumu. Haya, Taurus itakuwa kwa nyumba yako ya 12 ya masuala na nini? Masuala na rohoni, masuala na spirituality. Mabadiliko ambayo yatakuja ni wakati huu, changamoto ambazo utapatana nazo ni kuface zile vitu ambavyo umekuwa unaziachilia, zile patterns ambazo zimekuwa zinakutoa katika wewe wa ukweli, yani identity iliyo yako ya ina itakuwa inagonga wewe wa ndani. So kama kuna vitu ambavyo umekuwa unazifunga funga ndani, wakati huu vitapata kuinuka ili upate kuachilia anxiety, uoga, utapata uachilie wakati huu ili upate kufanya nini? Kusamea, kujisamea na kusamea wale waliokukosea na kupata kuinusha nguvu za ndani. So jaribu kuachilia vitu ambavyo umefunga ndani. Gemini itakuwa kwa nyumba yako ya 12 ya masuala na marafiki na mazingira na pia vikundi. Wakati huu utapata una wounds ama maumivu kuhusu kukataliwa, maybe kwa watu vile ulikuwa unakataliwa kwenye vikundi, utapata vinainuka ili upate kufanya nini? Kuachilia, ili upate kufanya nini? Kusonga mbele ama ujiunganishe na vikundi ambavyo vinaendana na wewe. Ila breakthrough yako ukipata kuachilia hiyo rejections, zile wounds za rejection, utapata kujiunganisha na vikundi ambavyo vinaendana na wewe na utapata kusimama katika a role ama kama unapojiunganisha kwenye watu unapata kusimama, okay, mimi nitafanya hii, mimi nitakuwa hivi bila uoga. Cancer itakuwa kwa nyumba yako ya 10 ya masuala na career yako na kazi. Career ama kazi ama reputation yako. Changamoto utakazopatana nazo ni kuondoa uoga wa kuanzisha kitu, maybe kuanzisha kazi ama kusimama mbele za watu ukionekana kama you are not enough, siwezi, vitu kama hivyo. Unaona tu kila wakati nikisimama nikiongea maybe nitakwazwa ama nitafanya nini, so unaogopa kusimama kuonyeshana kazi yako ama kuanzisha vitu vyako ambavyo unataka kuanzisha kikazi. Ila utakapoachilia zile uoga wa kusimama into who you are, utapata unachukua ushukani. Either unaweza pata promotion ya kuwa kiongozi kwenye kazi yako ama unaweza anza kujulikana kwa kazi ambayo unafanya. Leo itakuwa kwa nyumba yako ya 9 ya masuala na imani, usafiri na pia masuala na masomo. Wakati huu utapata changamoto kuhusu nini? Zile imani ambazo umekuwa unazieka za kale, maybe ulikuwa unalazimishwa usipofanya hivi, usifuata dini hizi hautaendana na hii njia yetu ama hatutakuunganisha kwenye hii familia. So wakati huu unaenda kupata zile wounds, na utakaposawazisha utapata unasimama kwenye imani yako, unasimama kwenye njia ambayo inaendana na wewe na unapata kusonga mbele. So utapata kusimama kwa wewe ambaye identity ambayo inaendana na the faith ambayo umebeba wewe. Haya. Virgo itakuwa kwa nyumba yako ya 8 ya masuala na nini? Masuala ya vitu ambavyo unashare na watu na imani yako na intimacy, mahusiano. Ila changamoto ambayo utapatana nayo ni utapata kuface uoga. Yani kama umekuwa na uoga kuhusu nini? Kusalitiwa, uoga kwenye mahusiano, uoga kwenye watu ambao unafanya nao kazi, wakati huu itakuja juu ili uachilie, ili upate kuponya hizo trauma za kale, upate kuponya mama swala na fedha. Maybe ulikuwa ukijiunganisha na watu, watu wanakula pesa yako ama wengine wanaingia mitini, vitu kama hivyo, utapata hizo vitu vinainuka juu ili upate kusawazisha, kuunganishwa na watu ambao wanaendana na wewe, wenye kundi wako ambao wataleta manufaa kwako. Libra itakuwa kwa nyumba yako ya 7 ya masuala na nini? Mahusiano. Wakati huu unaweza kupata changamoto, maybe mnaweza pata mahusiano yanavunjika wakati huu.
Ama unaweza pata vita katika mahusiano wakati huu. So kuna vitu vinaweza tokea ambavyo vikaleta kutoelewana. Ili ufanye nini? Msawazishe vitu ambavyo vimekuwa behind the scenes, sirini, zile wounds kuhusu mahusiano, kuhusu kupatana na watu itainuka wakati huu. Ila ukiweka sawa utapata kuwa na msimamo kwenye mahusiano na pia utapata mnaanzisha mahusiano ambayo inaeleweka. Scorpio itakuwa kwa nyumba yako ya sita ya masuala na kazi, daily routine yako na pia masuala na afya yako. Wakati huu utapata changamoto kwa vitu ambavyo umekuwa unajiachilia ambavyo haviendani na wewe. Maybe umekuwa unajituma sana kazini alafu unajisahau kuji maintain, kujiweka sawa. Wakati huu utapata unatatizika sana pale. So wakati huu unaweza pata kazi zinakwama ama afya yako inaanza kuzoroteka, vitu kama hivyo. Ila ukiweka mambo sawa utapata unapata breakthrough, unapata njia njema ya kuweza kubalance kati ya kazi yako na pia jinsi ya kuweza kujimaintain na kujiweka sawa. So una take control kuhusu maisha yako. Sagittarius itakuwa kwa nyumba yako ya tano ya masuala na nini, ya ubunifu, masuala na mahusiano. So wakati huu utapata changamoto katika maybe umekuwa unabuni vitu, unapata vifungo kwa ubunifu wako, maybe ulikuwa huonekani, unahukumiwa, maybe katika mapenzi ulikuwa unapata mpenzi ambaye anakutatiza. Wakati huu utapata unaponya hizo, na baada ya kuponya hiyo unajiunganisha kwenye nini, unaanza kubuni vitu vikionekana, unajiunganisha kwa vitu ambavyo vinaleta furaha kwako, pia unapata mapenzi ambayo inaleta mema kwako, si kutatizana tena. Capricorn itakuwa kwa nyumba yako ya nne ya masuala na nyumbani. Wakati huu utapata changamoto katika masuala ya nini, maybe wounds za kitambo za utotoni, vile ulikuwa unaambiwa, vile ulikuwa unasemeshwa, vitu kama hivyo mm. Ama unaweza kupata insecurity kuhusu mambo na familia, vitu ambavyo vimekuwa vinaendelea katika familia vitakuja juu, ila ukipata kusawazisha na kuponya utapata kusimama vizuri katika maybe utapata kujiunganisha pia na familia, mtapata kuongea vizuri, utapata kuna utulivu nyumbani, utapata pia mahali penye unakaa kuna amani, vitu kama hivyo. Aquarius itakuwa kwa nyumba yako ya tatu ya masuala na nini, maongezi. Changamoto utakayopatana nayo ni kuondoa uoga kuhusu kujiongelelea. Jaribu kuachilia kuona ni kama nikisema watanisemaje ama watanionaje, ila ukiwa utakaa sawa utapata kuna breakthrough ambayo inakuja katika maongezi, unasimama katika ukweli wako na ujasiri mm. Pia unabadilisha vile unavyoongea. Pisces itakuwa kwa nyumba yako ya pili ya masuala na fedha na thamani yako. Changamoto utakayopatana nayo ni kuhusu insecurities, mi sijapata enough, sina, unaanza kuwa na matatizo kuhusu fedha unaona kama kweli mimi nina thamani ya kupata fedha nyingi kweli, ama niko sawa kweli, vitu kama hivyo. Ila ukijikubali na ukisimama katika uwewe utapata breakthrough kuhusu kuwa na msimamo katika masuala ya fedha. Pia utapata kujithamini, thamani yako itaenenda na nini, na identity yako. So utapata ukiweka kitu kule nje, ukisema mimi nahitaji 100,000, inakuja hivyo hivyo. So utaanza kujithamini, utaanza kujipenda, na kupitia njia hiyo unapata fedha inaingia katika njia zako. So ikiwa content yangu ina resonate na wewe, unaweza kunifollow, unaweza kulike, pia unaweza kusubscribe. Na pia kama unahitaji kusomewa monthly prediction yako, unaweza kunitafuta, nambari yangu ipo kwenye profile. Ikiwa upo YouTube, nitaweka link ya TikTok. Ukinifuata TikTok utapata nambari yangu, ukinitafuta WhatsApp unaweza kupata, naweza kukusomea monthly prediction yako. I hope umenielewa vyema.